Nina mwenyekiti.
CCM oye! Naomba sasa tujipange kwenye ukaaji, tujipange kwenye ukaaji. Chumba chetu pamoja na kwamba ni kidogo, lakini tupeane utaratibu. CCM oye! Kamati tendaji, njooni mkae upande huu. CCM oye!
Tunawapenda sana. Sisi ni wanasiasa, tuna maneno mengi. Tukiamua kila mtu hapa apewe fursa ya kusema hapa, tafsiri yake hatumalizi. Na nyie ni wageni wetu, mnataka mpate muda wa kupumzika, lakini jambo lililoko mbele ni jambo la semina. Hili ni jambo kubwa sana, linataka utulivu, linataka muda, ili mtakayopokea mweke kwenye kichwa mkayafanyie kazi. Muda si rafiki. Kwa hiyo mimi niombe twende kwenye mada moja kwa moja. Mgeni rasmi afungue kikao, apewe mhusika ili mambo yaweze kwenda, mwende na wakati. Kama mlivyoambiwa, mnahitaji tena kwenda kujirusha. Kujirusha oye! Mmechoka au bado? Basi naomba baraza wangu bingwa kabisa na yeye aweze kusalimia. Huyu ndio waliotoka taifa pamoja na Saad Kimji aka mzee wa Kifimbo. Walikuwa watatu na wote watatu wametoka Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Bwana, karibu sana, msalimie mambo yaweze kwenda.
Lakini pia niwapongeze, nawapongeza kwa sababu siku hizi ni siku za mapumziko. Kuendelea kufanya jukumu la chama katika kipindi hiki, maana yake una mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi. La sivyo, maana yake wote tungekuwa tumepumzika, lakini hali ya kuwa watu wengi wamepumzika na chama kimepumzika, CCM oye! Lakini bado sisi kama wana Kusini, bado sisi kama wana Ilala, wazazi, tunaendelea kutekeleza jukumu la msingi kabisa la Chama cha Mapinduzi la kufanya mashirikiano katika kipindi hiki cha sikukuu. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa wazazi, wale ambao waliweza kunihakikishia kwamba nitashinda na nimeshinda. Nawashukuru sana sana sana. Niliahidi sitokuwa na lolote la kuwalipa zaidi ya utumishi uliotukuka. Nitafanya hivyo kila inapobidi. Safari yetu ni ndefu, tunaendelea kwenda katika mapambano ya mwaka 2024 na 25. Naomba tujihakikishie ushindi, naomba tumshike Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye kwa mwaka 25 mimi nasema ndiyo chaguo pekee la Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, naomba tena niwashukuru na nisiwe na maneno mengi zaidi ya kusema wale ambao watasafiri kesho kurudi nyumbani, basi Mungu awabariki sana, muweze kurudi na kuungana na familia zenu. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Asanteni sana.
Kwa hiyo mbaraza mkuhakikishie hapa tumetunzwa, tumeenziwa kwa mapenzi makubwa. Baada ya kumalizika hayo, ndugu mgeni rasmi, usiwe na mashaka na makazi yetu, tumeishi vizuri, tumelala salama, na kwa bahati jana mmekuwa shuhuda, mimi na mimi mselebukaji, jana mmecheza mziki mpaka sana. Kwa hiyo nimeserebuka vizuri, kwa hiyo tunapata mafunzo na raha. Kidumu Chama cha Mapinduzi na utani wa sisi.
Mapinduzi, mapinduzi, tutayalinda, tutayatetea, Pigania kwa maslahi ya taifa letu potelea mbali. Huu ndio. Asante sana. Kupitia ngazi ya wazazi taifa, waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Baada ya utangulizi huo, ndugu mgeni rasmi, kazi niliyopewa ni ya kukukaribisha wewe, lakini kuna kitu kimetendeka, naomba na mie nikifanye. Makatibu wangu waliwatambulisha viongozi wao, mpaka katibu wa mkoa akawatambulisha watu wake. Sasa sijui mie nimtambulishe nani? Mie ngariba mpambwe nani mpamba kapambama. Mie ngariba mpambwe nani? Mie ngariba mpambwe nani? Mie ngariba mpambwe nani? Asanteni sana, maana wenzangu wote walikushaifanya hiyo kazi. Sasa mie nimtambulishe nani? Asante. Ndugu mgeni rasmi, kazi niliyopewa ni kukaribisha wewe kutufungulia hafla yetu hii. Kwa mheshimiwa, kwa heshima kubwa sana na taadhima mbele ya Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Wazazi, karibu uzungumze na hafla hii ili utufungulie kikao chetu hichi. Asante sana.
Asante sana.
Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Uchungu wa mwana, mguu wa bandia, wazazi
Chini ya chama
injini ya chama,
wazazi,
malezi bora kwa mtoto, kidumu Chama cha Mapinduzi. Raha sio raha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Kusini, Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Kusini, makatibu wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Kusini na Wilaya ya Ilala, waheshimiwa sana wajumbe wenzangu wa Baraza Kuu la Taifa, Mheshimiwa Ali Mandai, Mheshimiwa Sudi na Mheshimiwa Pila, sambamba kabisa na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Ilala pamoja na wilaya ya Kusini, katibu wa siasa na uenezi mkufunzi wetu, wajumbe wa kamati ya siasa kata Kimanga, waheshimiwa madiwani, viongozi wetu, wajumbe wa mabaraza yote mawili Kusini pamoja na Ilala, itifaki ikizingatiwa. Salamu alaikum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema na hatimaye kuweza kushiriki semina hii iliyoandaliwa mahususi kwa ajili ya viongozi wa wilaya ya Kusini Unguja pamoja na wilaya yetu ya Ilala kwa ujumla. Semina hii naamini kabisa lengo na makusudio yake ni kuhakikisha tunaendelea kuwanoa viongozi wetu ili viongozi hawa popote pale katika maeneo yao ya uongozi waendelee kukitumikia chama kwa kufuata misingi iliyowekwa, lakini kwa weledi mkubwa wa kusimamia chama katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kusini Unguja pamoja na mkoa wetu wa Dar es Salaam, hususan katika wilaya hii ya Ilala. Naamini mkufunzi aliyeandaliwa kwa ajili ya shughuli hii ni mkufunzi mbobezi, mkufunzi ambaye hatuna shaka naye katika swala hilo, kwa sifa yake ya ualimu, lakini pia kwa sifa ya ukada aliyokuwa nao. Lakini pamoja na yote hayo, ni kiongozi mbobezi katika chama, hususan katika jumuiya yetu ya wazazi. Makofi na vigelegele kwa mkufunzi wetu. Ndugu zangu kutoka Kusini Unguja, niwahakikishie kabisa, kwanza mtafurahia semina kwa namna ambavyo itakavyowasilishwa na mwasilishaji, lakini pia mtajifunza kwa vitendo kwa namna ambavyo atakavyokuwa anaonyesha ishara mbalimbali, na nyinyi wenyewe mtajifunza kupitia ishara hizo. Hata kama kungekuwa na wenzetu wenye ulemavu wa kusikia, kwa uzoefu aliokuwa nao mzee wetu Sangalaza, basi lazima akitoka hapa atakuwa na uelewa kwa namna ambavyo ana uzoefu mkubwa wa kutoa semina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kikubwa kilichotukusanya hapa kwa siku ya leo ni semina na baadaye kuagana. Sasa tunayo fursa baadaye ya kuweza kuzungumza mengi zaidi ya kuagana, lakini kwa sasa nichukue fursa hii kufungua rasmi semina yetu, na mwisho wa siku, wakati wa kufunga semina, yapo mambo tutakayoyasema kwa nyinyi wenzetu. Kwa hiyo niwakaribishe kwa mara nyingine tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, wilaya hii ya Ilala. Karibuni sana katika jiji la Dar es Salaam. Hapa tupo wajumbe wawili tunaotokana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Pamoja na nafasi yangu kama mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa, pia mimi ni diwani wa kata ya Ilala. Hivyo ninaye diwani mwenzangu Mzee Kiombya anayetoka katika halmashauri hii ya jiji. Naamini yeye kwa sababu alikuwa hapa na nyinyi pamoja kwa muda wote, basi mmeenjoy sana katika kona mbalimbali za jiji hili la Dar es Salaam. Na naamini kwa sababu muda bado upo, mtaendelea kuenjoy. Mzee Kiombya mara nyingi hatuangushi tunapompa jukumu, na tunaamini kabisa katika hili ataendelea kulifanya vyema mpaka pale tutakapoondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, ninashukuru kwa heshima niliyopewa na wilaya yetu hii ya Ilala kwa kuwa mgeni rasmi. Mimi nafasi yangu ni mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa, nafasi ambayo ndugu yangu Ali Mandai anayo, nafasi ambayo ndugu yangu Pila anayo, nafasi ambayo ndugu yangu Sudi anayo. Lakini kwa mapenzi na kiupekee basi nimepewa heshima hiyo. Naamini kabisa wenzangu watapewa heshima siku nyingine na wilaya yetu ya Ilala, kwa sababu lengo ni kuona kwamba wabaraza wote hawa wanakuwa na heshima moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa wilaya, hususan viongozi wakuu, lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa kutoka kusini kwa namna ambavyo mmeonyesha mahaba makubwa na wilaya yetu hii ya Ilala. Tunaamini makubaliano mlioyaweka Zanzibar ni makubaliano ambayo yatakuwa kama mkataba wa kudumu. Urafiki wetu utakuwa ni wa kudumu. Urafiki wetu pia haukatazi kuchanganya damu, kwa sababu ni mojawapo ya sababu ya Jumuiya ya Muungano hii wa Tanzania kuchanganya mchanga. Kwa hiyo ili udugu wetu ushamili, mwenyekiti, lazima tuwe ndugu wa kweli, na katika hilo sina mashaka. Tayari watu tumeshaanza kuwa marafiki. Kesho na kesho kutwa basi watu watakuwa wana ndoa, na ndio jambo la msingi. Ndoa oye! Jambo hili lilishafanywa huko nyuma. Kakaangu hapa, katibu wa wazazi wa mkoa, pamoja na uzanzibari wake, lakini mke wake wa kwanza kabisa kuoa huku bara, mimi nilikuwepo pale Kigamboni.
Nimeshiriki, lakini ilipotokea tofauti hapa na pale hakuniaga. Lakini siku ya shughuli ya kwanza ile nilikuwepo, lakini ilipotokea tofauti hapa na pale hatukushirikishwa. Lakini yote hayo ni heri kwamba yeye mwenzetu kashatangulia kuchanganya damu, basi na sisi wengine tutafuata mkondo huo huo. Kuchanganya damu oye! Uchungu wa mwana. Sasa anachukua fursa hii kutamka rasmi kwamba semina yetu imefunguliwa. Asanteni sana kwa kusikiliza.